Naam Shekhe, wengine ndugu yetu anasema jana ulisema kwamba wazazi wa Mtume watakwenda motoni.
Naam.
Je, ni kwa dalili gani na kwa nini ni watu wa motoni?
Naam, wallahi masala ya wazazi wa Mtume swalla salam kuingia motoni masala ya kuwazi sana. Mimi nakuwa nazingatia sana katika haya masala hasa kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema walau shaa laja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fima ataakum fastabiqul khairat. Hii ndio aya nilikuwa nakusudia kwenye darasa nikaifasiri kwa Kiswahili bila kuisema vizuri ni Kiarabu. Walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahida, Allah akitaka au angetaka Allah angewafanyeni mkawa kitu kimoja, hakuna kutofautiana, nyote kauli ni moja. Wazazi wake Mtume wako motoni. Naam. Dalili gani? Mtume anasema alikuja mtu mmoja kwa Sahihi Muslim, sheikh. Ingekuwa hadithi basi kwenye sunna ni mtu angepiga chenga ni dhaifu na kwenye Sahihi Muslim. Akaja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Mtume, aina abi, baba yangu yuko wapi? Mtume akamwambia abuka fi nar, baba yako yuko motoni. Simuulize. Wala la tasalu an ashya'in tubda lakum tasukum, msiulize maswali mkijibiwa mkasirika. Kuna watu wako hivyo, anakuuliza swali ukimjibu anakasirika. Umeulizia nini? Baba yako yuko motoni, akakasirika. Mtume akamwambia, ameenda akamtoa amemrudishia. Kama usikasirikie bwana. Abi wa abuka fi nar. Sio wa kwako tu, na wa kwangu. Sio peke yako, na kwangu motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari zake anatoka Maka, tushachukua kwenye fiqh sunna, akaenda kutembelea kaburi, alikuwa na maswahaba. Umar anasema tukamwona mtume analia, hatujawahi kumwona mtume analia kama jinsi alivyolia hicho kipindi katika kaburi. Tukamwambia Mtume, kuna nini? Mbona analia sana? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hii ni kaburi ya mama yangu, nimemuomba idhini ni muombe msamaha akanikatalia, nikamwomba idhini ni itembelee akanikubalia. Hivi kweli hadithi sahihi kabisa, haina neno. Mtu bado anapinga eti kama mama yake na mtume iko peponi. Aya zikateremka. Hii aya katika sura Tauba inamhusu mama yake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na inamhusu amu ya Mtume Abu Talib. Ma kana linabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Haimfai mtume na maswahaba kuwaombea msamaha washirikina. Haimfai mtume na maswahaba kuwaombea washirikina msamaha baada ya wao kubainikiwa kama ni watu wa motoni. Hii aya inamuhusu mamake na Mtume sallallahu na babake na Mtume sallallahu alaihi wasallam na hata Abu Talib. Na sio wenyewe tu, hata wale babu zake ya Mtume kina Abdul Muttalib wote ni watu motoni. Sheikh. Kwa nini? Nadhani kwenye swali kwa kweli nini? Kwa nini? Kwa ni makafiri. Wala alladhina yamutuna hum kuffar. Walaysat at-tawbatu lilladhina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-ana wala alladhina yamutuna hum kuffar. Tauba Allah haikubali kwa mtu ambaye anafanya janga, anafanya makosa, anafanya. Siku ya kufa ndio anasema mimi natubia, haikubaliki. Au amekufa kafiri, kwa ni kafiri. Asa dini imekuwepo, ilikuwepo sheikh. Dini imekuwepo. Dini ya Kiislamu imekuwepo. Allah anahakikisha kwenye Qur'an, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma palipokosa mtu wa kuwaonya. Hakuna umma palipokosa mtu wa kuwaonya kuambia dini ya Uislamu. Palikuwepo dini na watu walitangaza Uislamu na vilikuwa watu ni Waislamu kadhaa. Kisa cha Zaid ibn Amr ibn Nufail maarufu, kisa chake maarufu.
Kwa Muislamu pale anatangaza waziwazi pale kwenye Kaaba, anasema enyi maashara Quraish, watukufu wa Quraish, hakuna mtu kwenye dini ya Ibrahim isipokuwa mimi. Kwa dhana yake, lakini walikuwepo wengi. Hata Mtume swalla salam siku alienda kumtembelea Mtume, Mtume akamletea nyama, akamwambia siwezi kula nyama za washirikina, anakusudia Mtume kama mushiriki. Mtume hakuwahi kufanya shiriki, hakuwahi kuabudu sanamu, hakuwahi kuchinjia sanamu. Walikuwepo watu Waislamu pale Maka wengi, kwenye vitabu vya sira wapo, itajikanda kuja kuwataja wengi, sio huyu huyu zaidi, walikuwepo wengi na Mtume alikuwa miongoni mwao, na dawa ilipigwa pale ya Alhanifia, na walirithi mambo mengi sana ya Ibrahim. Kwa wale walikuwa wanafanya hija, walitoa wapi? Wanaenda Muzdalifa, wanaenda Mina, walikuwa wafiki tu Arafa wa Quraish, lakini wengine walikuwa wanafika. Hao walitoa kwa Ibrahim. Dini imeenda hivyo ikafika, wakaja wengine wakaibadilisha, wakaita shirki na nini, lakini watu wakamwambia bana, hii ni shirki, yeye kubaliki, Ibrahimu hakuwa anafanya hivi. Wenye kukataa wakakataa, wakaendelea na mila za wababu, wakiwa wazazi wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenye kukubali wakakubali, walikuwepo wachache ambao ni Waislamu. Kuna kitabu kimoja kizuri sana kisemacho Je, baba zake na Mtume wawili wako motoni, cha Imamu Suyuti. Imamu Suyuti katika ulama ameteleza katika masala, ghafara Allahu lahu, Allah msamehe. Al-Allama Abdurrahman Al-Yamani anasema Imamu Suyuti alifanya hivyo kwa kumpenda Mtume sana, lakini kumbe mapenzi ya Mtume ya ukweli ni kufuata sunna zake na kufuata aliyosema. Watu wenye kufanya maulidi ndio sasa wafanya maulidi kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi ya Mtume ya ukweli ni kufuata alivyofanya na kuacha aliyoacha. Kuacha maulidi ndio mapenzi ya Mtume, sio kufanya. Cha ajabu Sheikh, wako na hadithi, waliacha hadithi kwa Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim, hadithi zinajulikana zinazoonyesha kama wazazi wake na Mtume kwa motoni, wakachukua hadithi wala hata haijulikani, hadithi maudhu biittifaqi almuhaddithin, wakubaliana watu hadithi eti Mtume sallallahu alaihi wasallam atawafufua wazazi wake wawili watasilimu kisha warudi kaburini. Miskini kaiandika Qurtubi hadithi hiyo, hadithi mbovu. Imam Suyuti amejitahidi kuitetea, kuisahihisha, lakini anaeleweka. Imam Suyuti amezaliwa, Al-Allama Suyuti amezaliwa kwenye nyumba ya maulidi na nyumba ya kisufi, babu yake ni msufi, akamnyosha usufi, akawa ameenda hivyo, lakini kutokana na ile elimu yake nyingi ikamlinda na baadhi ya kuteleza kwa masufi kwingi, imemlinda ile elimu yake. Lakini mtu ambaye atakutana na usufi hana elimu, akazalia kwenye nyumba ya usufi hana elimu, inamtepetesha usufi, unamtepetesha, anafanya majanga. Unaona mtu kweli ana elimu, mbona ana elimu, mbona amesoma, lakini unasikia mtu anatetea kuna nini kufanya maulidi, mtu anatetea kwamba wazazi wake Mtume kwa motoni, mtu anatetea akida zile za kijahamia kwamba Allah hayuko mbinguni, anatetea shehe. Tunaanza kuwa na elimu hapa. Nakumbuka kitu kimoja nilikuwa nimekaacha kwenye tarjuma ya Sheikh al-Islam Muhammad al-Wahhab, nitakaleta kesho, lakini nikakumbushe. Sheikh al-Islam Muhammad al-Wahhab anasema yeye mwenyewe anasema kwa maneno yake eti kuna masail 12 watu wamemlaumu kwayo. Miongoni mwa hayo masail yatakuja inshallah kesho, kwamba alimlaumu, alimkufurisha Al-Busiri, yule ambaye anaimbaga mashairi yake kwenye maulidi, ya akram al-khalqi, ewe kiumbe bora, ni nani nitamkimbilia kinyume nao? Yani wanamkimbilia mtume kwenye kumuomba dua. Basi alimkufurisha Busiri. Busiri amejitetea Muhammad bin Wahhab, atakuja kesho inshallah. Lakini haya yote ni katika mambo ambayo yapo kwenye maulidi, mashairi ambayo ni mazito, yanatisha, yako kinyume na dini, kinyume na Uislamu, watu wanatetea. Al-insanu ibnu al-bayt, mwanadamu ni mtoto mazingira. Wallahi, mtu anaweza akazaliwa kwenye mazingira fulani akaenda na vituko ya yale mazingira. Hili liko wazi Sheikh, Zamani mashehe zetu nyumbani tunachezaga mipira, lakini washekhe wale wakubwa wakubwa wa Saudia hawajui hata mpira. Mpaka nikamsikia mtu mmoja katika watu wenye kukazia kupiga piga radi, anampiga mwenzake radi, eti huyu ni salafu gani? Salafu anacheza mpira. Ushasikia Sheikh Fauzan amecheza mpira? Ushasikia Sheikh Albani amecheza mpira? Yaani katika ile mambo ya bia, mambo ya mazingira ambayo mmekulia kwayo, hata uwe sheikh utakutana umeingia. Kuna yenye inakuwa ni mubaha kama mipira, na kuna wengine yanakuwa hata ni haramu, unakutana hata umeshindwa kuyaacha, kama kutazama filamu. Sipako mashehe nyumbani wanatazama filamu, shehe anatazama filamu, ni janga filamu kutazama kwenye ulimwengu wa mashehe wa elimu sana. Tazama wakina Ibn Hajar wamezaliwa kwenye ulimwengu wa maulidi Masri, yakawaingia, wamekulia yemu nyumba ambazo wamezaliwa wanakuta mpaka yakawachanganya, wanaeleweka shehe. Kwa hiyo wallahi, mtu akiweza kuacha jambo ambalo amekulia kwalo, anaona kama ndio dini, akaweza kuliacha, mshuhudieni imani, mshuhudieni. Kwa haya yote ni katika sababu ambazo zinasababisha utakutana watu wanaingia kwenye mtandao wanatetea baba zake na mtume wako peponi, maulidi ni halali na nini, wanatetea lakini hawana hoja, hoja hawana, dalili ziko wazi sana. Lakini mtizame tu mtu kisa anavyotetea, ukiona kama iko na ikhlas, anatetea kwa nia nzuri, apate thawabu, ndio kisa amedhihirikiwa hivyo, usingoje kumbidiisha, muombe maghfira, muombe msamaha basi. Labda mtu ana ushabiki hapo, unaweza kutumia maneno makali kumkaripia, sawa. Allahu a'lam.
Naam Sheikh, ndio ilikuwa swali la mwisho hilo.